Alright, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Kuna eneo moja nilianzia pale na nilianzia kule eneo la Busia, wenyeji husema Busia. Kule Busia kuna kisanga kimoja kilitokea kule Busia, ambapo basi kuna mwana mmoja kwa familia ambapo basi alifika mahali kwa sababu wamezaliwa wengi na shamba la familia ni ndogo. Kwa hivyo akafika mahali akaona watang'ang'ania shamba. Na ujue pia naye pia amepata watoto wake na wale ndugu zake wapata watoto wao. Kwa hivyo wanahitaji gawana hilo shamba. Kwa hivyo akaona hili shamba halitoshi. Mwanaume huyu aliamua kujenga handaki. Handaki ni vipi? Inakaa kama alichimba shimo na akaingia kule ndani. Baada ya kuingia kuchimba shimo, unaona vile unachimba choo, alafu kule ndani akapanua. Sasa huku juu bado hii ukuta bado ni ndio kama ceiling ya nyumba yake. So jamaa amechimba kule ndani, alafu imagine, nakumbuka akiuliza mke wake, nauliza mke wake, sasa wewe, akasema mara kwanza nilikuwa nakataa, lakini nikafika mahali nikaona mahali iko but tunaishi, anasema tunaishi tuko tu sawa, lakini napoangalia pale pako riski kidogo, maana kulingana na wataalamu wanasema kwamba kule ndani hawapati enough oxygen, lakini hawa wanaishi huko ndio wanalala na kadhalika. Lakini naye alisema ni kwa sababu alikuwa anasuluhisha mambo, ndio huku juu wanaweza lima wapande na huku chini wanaishi. Ai, jamaa anaishi kwa basement ya shimo. Ai. Okay, kwa sababu ya ukosefu. Huwezi mchekelea kwa sababu ni kwa sababu ya ukosefu. Ulimwengu una mambo. Anaishi wapi? Kwa handaki. Haya, na kule ndani ameweka, ako na TV. Jamaa kule ndani ako na nini? Ako na kitanda, wako na pahali pa kupika, wanaishi na watoto. Na imagine mtoto akitaka kwenda shule, mtoto akitaka kutoka wakati wazazi hawako, ama anataka kuingia. Nujue kwa shimo pale wameweka ngazi. Unaona ile ngazi hutengenezwa ni miti miwili, alafu anaweka miti ya cross zile unaweza tumia. Hizo ndio stairs. Ai. Okay, ni hatari. Hiyo ni hatari pia. Lakini basi alikuwa anasuluhisha hali. Naam. Nikitoka kule Busia, hayo yalifanyika Busia, na nikukumbushe tu kwamba iwapo ndio wajiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Itakuwa vyema zaidi. Usiondoke pia kabla click thumbs up, inamaanisha like. Naam. Nilipotoka kule eneo la Busia, nikavuka mpaka eneo la wapi? La Kutus, Kirinyaga. Ando Kirinyaga mpo? Kule Kirinyaga kuna jaribio la demu mmoja wa hapa kutaka arudiane na jamaa aliyemtema, iligonga mwamba mama yake walipomtaka akome kujipendekeza kwa jamaa huyo. Naam, penyewe mtaani zinasema kuwa uhusiano kati ya demu huyo na Polo ulikuwa umenoga hadi pale demu huyo alipoanza kuwa na jicho la nje, na zaidi wakati jamaa alipoteza kazi akakosa pesa. Kwa hivyo basi huyu msichana amekaa kakaa akaona huyu jamaa hana do, akaanza kukanyaga nje, akakanyaga nje, akaacha na mpenzi wake, akaacha na mtu wake. Baada ya kuachana naye, sasa huyo mtu wake amefika mahali ameomoka, pesa amekuwa na do, sasa ameamua acha arudi. Sasa anatoka kule aliko arudi. Mama akamwambia, we wachana kijana wetu, wachana na yeye. Unajipendekeza kwa nini? Kwa sababu ulimkataa wakati hakuwa na do. So sasa hizi yuko na pesa unakuja. Sasa zikisha tena utaenda. Hai, lakini kuna wasichana wengine. Hey, lakini wapi? Kirinyaga, Kutus kule. Na msemi kitu. Nikitoka kule, of course Mose anajua kule vizuri sana. Mose ni fundi wa mitambo ako pale nyuma. Lakini sawa. Naam, nikitoka kule Kutus nikavuka mpaka eneo la Kisauni Mombasa. Watu wa pwani, si Pumwani, ni pwani. Watu wa pwani mpo. Mwanadada mmoja wa hapa aliyeolewa hapa aliwakemea mashemeji wake walipomtaka akome kumchunga mume wake. Dadake mume wake alikerwa na tabia yake, akasema anakalia ndugu yao chapati. Kwa hivyo anakerwa tabia, anasema unamchunga ndugu yetu sana. Ai wewe. Sasa nyinyi mmeenda kwa ndugu yenu, alafu mnaanza kupima hewa, mnasema mke wake anampimia hewa. Surely mama alisimama hivi akamwambia, number 1 mko kwangu eh. Unajua mama Kosti akajishika kiuno amefunga leso. Akamwambia mnajua mko kwangu namba 1. Namba 2, huyu ni mme wangu. Ndoa ni ya watu wawili. Nyinyi ni familia, nyinyi ni others, nyinyi ni majirani. Ai! Aliwapasha wakajua wajui. Ama kweli si ndoa ni ya watu wawili. Kama mwanaume hajalalamika kwamba amefinyiliwa, anapimiwa hewa, nyinyi ambao ni sister zake, ndugu zake, nyinyi mmetokea wapi? Inawahusu nini? Wasema Waswahili, pilipili usioila ya kuwashiani.
Achana na za wengine. Kwa hivyo ndoa ni ya wawili, lakini pia mkiona amefinyiliwa na ndugu yenu, mnyamaze tu, sitabidi mtoe sauti. Semi kitu. Wafikiriaje msikilizaji na mtazamaji pale, waonaje? Na nikitoka kule Kisauni Mombasa, nikavuka mpaka Hola kule Tana River. Hola Tana River, kuna karameni mmoja wa hapa hakuamini baada ya wazee na jamaa na familia wa familia kukataa kuhudhuria harusi yake kwa madai kwamba alimtoa kidosho huyo mtandaoni. Wazee walisema harusi ya nani? Ya so and so. Hiyo harusi hatuhudhurii. Kisa na maana alitoa mpenzi wake mtandaoni. Najiuliza, kutoa mpenzi mtandaoni ni dhambi ama ni makosa kivileja? Walikuwa wanataka pata tu hapo kwa vile jamaa. Sasa itabidi niambie majenzi wasipatane mtandaoni ama kwa sababu wazee na jamaa watakataa kuhudhuria harusi. Is it bad? Nichanue pale tujue, is it wrong? Is it bad? Tusemezane, au sio? Semezana ni hapa chini ya video hii. Naam, nikisonga basi nikielekea kumalizia, nikafika eneo la Morit kule Bomet. Morit kule Bomet kuna kipusa mmoja wa hapa aliwatema mashogake kadhaa ili kutimiza maagizo makali kutoka kwa mchumbake. Kulingana basi na duru ni kwamba kipusa huyo amekuwa akitamani kwa muda mrefu apate mume, na juzi alipojaliwa mpenzi akafurahi sana. Lakini huyo mpenzi akampatia terms and conditions, akamwambia ili tuendelee mbele vizuri, hawa marafiki zako achana nao. Najiuliza, hawa ni wachumba tu na anakataza marafiki kwa nini? Hao marafiki, unless kama amekwambia huyu rafiki ako na shida hii, ako na, lakini sasa hajakwambia, unatema tu marafiki zako, watu ambao mmejuana hata wengine tangia shuleni. Ai, huyo mchumba naangalia haya, semi kitu, ama anataka kutenga na marafiki ndio aanze kumistreat. Chunga sana. Haya, semi kitu. Napomalizia na mwisho hapa nikafika eneo la Ganjoni kule Mombasa, wacha nimalizie kule Pumwani. Oh, Pwani. Nikimalizia kule Pumwani, kipusa mmoja anayesomea chuo kimoja mjini hapa alimfokea mwenzake aliyemuomba atumie chumba chake kwa kurushiana roho na mpenzi wake. Yaani unajua, na hii tabia iko shuleni kwa wale ambao wako vyuoni pale. Eti unafika mahali umepatana na kamtu, alafu anakuja na kuomba room yako, nataka kutumia room yako, niko na mpenzi wangu, tutulie pale, tujivinjari, tujipe raha. Surely. Na wewe saa hizo ni mtu ambaye umeokoka, unasema Bwana asifiwe, alafu mtu anataka kuletea uchafu kwa room yako. My friend, jamaa alimkomesha mpaka nafikiria hiyo tabia ataiacha. Ataacha hiyo tabia. Ulienda shuleni kusoma. Ulienda shuleni kusoma. Mzazi wako amekulipia karo ya shule. Hata kama si mzazi, labda umepata sponsor na kadhalika. Please, there is time for everything. Wachana na za ovyo. Haya ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Nasema, hai, katika ulimwengu huu kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hapa chini tu kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, click tu hapo. Alafu baada ya click pale ukiambiwa sign in, in case uambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Subscribe, eh? Bye bye.